Habari yako. Katika video hii nitakuonyesha vitabu vitano bora katika elimu ya kuweza kusoma watu, pamoja na kupata nguvu ya kucheza na watu kutokana na utakuwa ushawaelewa wakoje wakisoma vitabu hivi. Hivi vitabu ukiacha tu kuwa vinaelezea uzuri, fahamu elimu hii ina nguvu sana, kwa hiyo uitumie vizuri endapo utavisoma vitabu hivi. Vitabu hivi ni vya Kizungu, ila usihofie ikiwa lugha ya Kiingereza huna uelewa nayo uzuri. Nitakupa njia ya kutafsiri vitabu hivi ili usome kwa lugha ya Kiswahili mwisho kwenye video hii. Kwa hiyo usiache kutazama video hii mpaka mwisho, itakusaidia kukupa ujuzi wa kuweza kutafsiri mambo mengi tu. Sasa subiri tuongelee vitabu hivyo. Vitabu nitavyokuonesha vitaongelea namna ya kusoma vitendo wanavyofanya watu ili kuelewa malengo yao. Ukishamaliza hata kimoja tu ya vitabu hivi, utaweza kusoma lugha za mwili, message ambazo sura hutoa kuashiria hisia gani mtu anapitia. Pia utaweza kusoma maana ya sauti tofauti tofauti ambazo watu wanatumia wakizungumza. Nafahamu kuwa hivi vitendo ndio muhimu katika kumsoma mtu na kumshawishi kuliko nini anakiongelea. Na hii ni kutokana na vitendo mara nyingi huwa vinasema ukweli kuliko maneno ambayo watu wanaweza kuyayumbisha wanavyotaka. Vitendo huonesha hasa nini kinaendelea kichwani mwa mtu, pia hisia zake pamoja na malengo yake ya ukweli. Pia ukiweza kusoma vitendo ni bora zaidi, kutokana na utaweza kutumia ujuzi huu kokote duniani. Binadamu watatofautiana lugha, lakini vitendo vyao ndo vile vile. Bila kuongea sana, naomba nikushushie vitabu hivi vyenye elimu nzito sana. Hichi kitabu kina mwongozo wa kina wa kuelewa mawasiliano yasiyo ya maneno. Kimeandikwa na agent mstaafu wa FBI, Joy Navarro. Kitabu hiki kinatokana na uzoefu wa kina wa Navarro katika kutafsiri lugha za mwili. Kitabu hichi kinagusa mada mbalimbali kama vile jinsi ya kusoma sura na hisia gani zinatambulisha, lugha za mwili na hata jinsi ya kutambua udanganyifu. Pia kinatoa mifano ya duniani halisi na ushauri wa vitendo. Pia hichi ni kitabu chenye mwongozo rahisi sana wa kusoma kwa yote anayetaka kuboresha ujuzi wao wa kusoma watu. Kisha ndani ya kitabu hichi, Navarro anaelezea kuwa mawasiliano yasiyo ya maneno ni zana yenye nguvu sana ya kuelewa mawazo na hisia za watu, na kwamba kwa kujifunza kusoma viashiria hivi unaweza kupata uelewa mkubwa kuhusu watu wanaokuzunguka. Navarro pia anafundisha ni muonekano gani bora kuwa nao ili kutengeneza picha kuwa wewe ni mtu mwenye nguvu kwenye vichwa vya watu, na njia zipi bora za kusimama pamoja na kuzungumza mbele za watu. Ni elimu kubwa sana kutoka kwa FBI huyu ambaye anatumia elimu hii mpaka leo. Kwa yote anayekitaka kitabu kinapatikana, nitaacha link hapo chini. Hiki ni kitabu kilichoandikwa na Olivia Fox Cabane, mtaalamu wa fani ya charisma au kwa Kiswahili haiba. Kitabu hichi ni mwongozo wa kuelewa na kukuza haiba au kuongeza mvuto wa mtu na kumpa ubora ambao unaweza kumsaidia kushawishi na kushajihisha watu zaidi ya kawaida. Katika kitabu hicho, Cabane anaelezea kwamba kuwa na mvuto sio sifa ambayo haiwezi kusomeka. Huu ni ujuzi tu ambao unaweza kujifunza na kuanza kuutumia. Kitabu kina mada mbalimbali ikiwemo jinsi ya kukuza kujiamini, jinsi ya kuzungumza kwa ufanisi na kutumia maneno yenye nguvu kwenye kushawishi, pia jinsi ya kujenga uaminifu na urafiki. Kitabu kimeandikwa kwa mtindo rahisi kueleweka na kimejaa mifano halisi ya maisha na mazoezi ya vitendo ambayo unaweza kutumia kukuza haiba yako. Cabane pia hutoa maelezo ya kina ya utafiti wa kisayansi juu ya mvuto na ushawishi, ukifanya kitabu hichi kuwa ni muhimu sana kwa mtu yoyote yule anayetaka kujifunza kuhusu mambo ya kusoma pamoja na kudili na watu. Kiufupi, The Charisma Myth ni mwongozo wa kina wa kuelewa na kukuza haiba. Kitabu hichi kinatoa maarifa makubwa na maelekezo ya vitendo ambavyo vinatumika kwa ajili ya kukuongezea nguvu ya kuvuta watu na kukupa sauti sahihi ya kuzungumza na watu. Iwe unataka kuwa mzungumzaji mzuri, kuwa unaweza kushajihisha na kushawishi watu, au kuwa kiongozi bora zaidi, kitabu hiki kinaweza kukusaidia kutimiza kufanikisha mambo hayo. Link ya kitabu ipo hapo chini kwa anayehitajia. Hiki ni kitabu kilichoandikwa na Robert Cialdini, mwanasaikolojia na mtaalamu wa masuala ya ushawishi. Kitabu hiki ni mwongozo wa kuelewa saikolojia ya ushawishi na jinsi inavyoweza kutumika kushawishi watu. Katika kitabu hicho, Cialdini anaelezea kwamba ushawishi sio tu kuhusu kumzidi mtu kiakili, lakini pia juu ya kuelewa namna gani unaweza kutumia tabia za binadamu zaidi yake. Anatoa njia nyingi sana ambazo zitampa mtu njama za kuweza kusoma na kufanya watu wafanye anachotaka bila ya wao kujijua. Na anasomesha pia elimu hii katika ubale uliokuwa wasomi wengi wanaogopa kusomesha, kutokana na watu wakijua elimu hii itakuwa hatari watapoanza kuitumia.
Kwa hiyo msikilizaji, usitumie elimu hizi kwa kufanya mabaya, bali kwa kujiepusha kuingia mtegoni kwa kuburuzwa pamoja na kuweza kupata kushajiisha watu. Kitabu kipo rahisi kukielewa, na kama nilivyokuambia, nitafahamisha kuhusu namna gani ya kukitafsiri kwenda kwenye lugha ya Kiswahili. Kuna mifano mingi sana kwenye hichi kitabu ambayo itakufunua juu ya kuelewa jambo hili. Pia kuna ushahidi wa kisayansi juu ya mbinu hizi za psychology. Mojawapo ya mambo muhimu kwenye kitabu hiki ni kanuni 6 za ushawishi ambazo ni usawa, ukosefu, mamlaka, uthabiti, kupenda na makubaliano. Cialdini anaelezea jinsi kanuni hizi zinavyoweza kutumika kushawishi watu na pia jinsi kanuni hizi zinaweza kutumika dhidi yetu. Anasisitiza umuhimu wa kufahamu kanuni hizi na jinsi zinavyotumika katika mazungumzo yetu ya kila siku. The Psychology of Persuasion ni mwongozo wa kina wa kuelewa saikolojia ya ushawishi na jinsi inavyoweza kutumika kushawishi watu. Kwa hiyo ikiwa unataka kujua zaidi nini kitabu hichi kinatoa, basi bonyeza link hapo chini uende kwa kidownload na uanze ukisome. Ikiwa hakuna kitu hupendi kama uongo na unatamani kujua namna gani unaweza kumsoma mtu kama anadanganya, basi hichi kitabu ni kwa ajili yako. Hichi ni kitabu kilichoandikwa na Lillian Glass, mtaalamu wa lugha ya mwili na mshauri wa mawasiliano. Kitabu hichi ni mwongozo wa kuelewa lugha ya mwili ya watu waongo pamoja na jinsi ya kutambua udanganyifu na ishara za mtu anayetaka kudanganya. Katika kitabu hicho, Glass anaelezea kwamba viashiria visivyo vya maneno kama vile lugha ya mwili, uso na sauti vinaweza kuonyesha mtu anaposema uongo. Anaongelea kwa kina sana jinsi ya kutambua aina tofauti za uongo, jinsi ya kugundua udanganyifu kupitia ishara ndogo ndogo ambazo kikawaida hatujui kuwa zinasema ukweli kuhusu mtu, pia jinsi ya kusoma mwili wa mtu na ujumbe gani unatoa. Hiki kitabu kama vilopita kinatoa mifano halisi ambayo imetokea duniani pamoja na interview tofauti tofauti zilizofanywa juu ya jambo hili kwa lengo la kutaka kusoma nini kinaweza kutuonyesha kwa mtu anadanganya kwa kumtizama tu au kumhoji baadhi ya maswali. Kwa hiyo ni kitabu kamili na hizi mbinu tayari zina ushahidi kuwa zinafanya kazi. Mojawapo ya vitu muhimu kutoka katika kitabu hichi ni kwamba kumgundua muongo sio rahisi na inahitaji usome na uelewe namna gani ishara zisizo za maneno zinaweza kufichua uongo wowote ule. Kwa kuwa anahitaji kupata elimu hii, basi na bonyeze link ya kitabu cha 4 hapo chini ili apate kwenda kusoma kitabu hicho. Kabla sijamaliza kitabu cha mwisho, kitabu chenye ujumbe mzito juu ya kusoma akili za watu, ningeomba kukukumbusha kusubscribe pamoja na kulike na ushare video hizi ili zizidi kufaidisha wengi. Pia iwe kama ni support kwangu mimi, kwani nachimba sana kwa ajili ya kuja kukupa elimu. Asanteni kwa wale wote wanaonipa support. The Art of Reading Minds. Hichi ni kitabu chenye kuelimisha sana kilichoandikwa na Henrik Fexeus, mtaalamu katika uwanja wa mawasiliano bila maneno na usomaji wa akili. Kitabu hichi ni mwongozo wa kina wa kuelewa sanaa ya kusoma akili na jinsi ya kushawishi wengine bila wao kujua. Kitabu hichi kimegawanywa katika sehemu tatu, kila moja ikishughulikia sehemu tofauti ya usomaji wa akili. Sehemu ya kwanza inaangalia kuelewa misingi ya mawasiliano yasiyo ya maneno na jinsi ya kusoma lugha ya mwili, uso na sauti ili kupata kufahamu mawazo na hisia za mtu. Sehemu ya pili inachunguza kwa undani sanaa ya ushawishi na jinsi ya kutumia ishara zisizo za maneno kushawishi wengine bila wao kutambua. Na sehemu ya mwisho ya kitabu hichi inashughulikia mbinu za hali ya juu za kusoma akili kama vile jinsi ya kugundua udanganyifu, jinsi ya kujenga uaminifu na urafiki, na jinsi ya kutumia usomaji wa akili katika mawasiliano ya kila siku. Hichi ni kitabu chenye elimu nzito sana ambayo imetolewa kwa maelekezo ya wepesi sana. Ni wewe tu msomaji kutenga muda ili ufaidike na elimu hii. Kuwa na uwezo wa kusoma akili za watu sio jambo rahisi na sio elimu ambayo utakayoipata tu kwa mtu yoyote. Ila sasa hivi ndio tayari nimekuletea. Wewe cha kufanya ili kukisoma ni kubonyeza link tu ya kitabu cha 5 hapo chini, udownload, kisha uanze kujifunza kuwa mtu mwenye nguvu sana. Mwanzo nilisema kuwa nitafundisha namna ya kutafsiri vitabu hivi kwenda kwenye Kiswahili. Kwa hiyo acha nifanye hivyo. Ili uweze kutafsiri unahitaji application inayoitwa Google Translate. Naamini wengi mnaifahamu. Na kuipata application hii basi utaingia katika Play Store, kisha utasearch Google Translate. Itapokuja utainstall. Ukisha install hiyo app, fungua. Kisha hiyo sehemu niliyoiweka alama katika kioo utabonyeza ili kubadilisha kutoka lugha iliyokuwepo kwenda Kiswahili. Pia hapa kutoka lugha itakayokuwepo kwenda English. Badala ya hapo utaweka maneno yako sehemu hiyo, maneno ambayo utayakopi kwenye kitabu chako ili kupata tafsiri yake. Ndiyo hivyo. Kwa yote anahitaji maelezo zaidi basi na comment. Pia Pia kumbuka, vitabu hivi vyote vinatoa ujuzi mkubwa sana juu ya kusoma watu pamoja na kuweza kuwa na nguvu na ushawishi kwenye kuzungumza. Hivi ni vitabu vinavyokusaidia kuelewa watu kwa undani zaidi, na watu ndio tunafanya nao mambo ya kila siku. Kwa hiyo lazima tuwaelewe ili wasituchanganye na tuweze kufanikiwa. Ila kumbuka pia, tumia elimu hii kwa uzuri na sio kwa ubaya. Leo nitaishia hapo. Asanteni sana.